Online Media, the total package.
Tungi. Rekodi nzuri kabisa kutoka kwa Mabantu ambao ndio wanatufungulia Classic Info TZ kutokea Plus 255 Tanzania. Sasa kulikuwaga na rumors bwana kwamba hawa Mabantu wanataka watoe ngoma na Khaligraph Jones ambayo ingekuwa ni moja ya international collab ambayo inawakutanisha vijana wawili chipkizi, namaanisha Mu Mabantu pamoja na Twa Mabantu wanaokamilisha kundi zima la muziki wa Mabantu.
Yes. Yeah.
Sasa unajua nini kilitokea mpaka collab hiyo leo imeganda? Sikiliza sasa. Hiyo nyimbo ilikuwa ni ofa kutoka kwake Aba Process ambaye aliwapa ofa Mabantu ya kurekodi ngoma moja kwa sababu aliona uwezo wao na vile wanavyojituma. Lakini bosi wao Mabantu alikutana na Aba the Process ambaye akamwambia nataka niwafanyie kazi vijana wako na itakuwa free kabisa. Lakini kwa upendo wa bosi alimsaidia Aba 300,000 ili aweze kukamilisha kazi kwa haraka sana. Bosi wao alienda Kenya, baadaye akarudi Tanzania, ngoma ikiwa na mixing zote, ikawa imebaki ni final touch tu ambayo anatakiwa ikamilishe Aba Process. Mabantu alikuwa amesha rekodi, Khaligraph Jones alikuwa amerekodi tayari, kitu kilichobakia ilikuwa ni kukamilisha mixing. Sasa kuna jamaa mmoja kama unamsikiaga anaitwaga ile mix nani huyu?
Mix Killer.
Ukisikia Aba hapo anakuaga na yule mix, mixing killer, unamjua huyo?
The Mix Killer.
Yeah.
Yeah, I know.
Sasa Aba akasema mimi siwezi kufanya mixing ya hii ngoma, itatakiwa afanye mixing killer ambayo kila verse itatakiwa mlipie 300,000.
Yeah.
Kwa hiyo akalipa 600,000 jumla, au sio?
Yep.
Wakati mwanzo ilikuwa ni free kabisa. Wakati huo Marioo naye mtu mzima Omari alikuwa studio na Aba wakiwa wanaandaa hit song nini. Sasa kwa mujibu wa Twa Mabantu au Kane Dewji anajiita hivyo kwenye mitandao yake ya kijamii, anasema kwamba kipindi wanahangaika kwenda kufuatilia ngoma kwa Aba walikutana na Marioo akiwa anarekodi, kwa hiyo kwa wenyewe kwa mtazamo wao wakadhani kwamba Marioo ndiye anayesababisha ngoma zao zichelewe kwenda mjini, kutokana na wao walikuwa wanataka kumpika sana Marioo kuliko wao, kwa sababu wenyewe kazi ilikuwa ni free tu, japokuwa baadaye yakaja kutokea malipo.
Ehe.
Hiyo hapo kitu ikawa disappoint sana Mabantu, wakaamua wapige chini kabisa ile issue ya kwao na Khaligraph Jones, lakini wakatemana pia na mzee wao aliyekuwa anawasimamia kwenye swala zima la show,
Yep.
Yeah.
mavazi, mitupio, kodi nini, wakatemana naye kabisa.
No.
Lakini pia kuna kipindi kabisa Mu akamfungia vioo Marioo wakati walikuwa wana ball pamoja, lakini kwa sasa hivi mpaka tunavyoongea hapa wapo sawa, kazi zinasapotiwa, movement zinaenda. Lakini mujibu tena wa Mabantu wanadai kwamba wenyewe lengo lao hata kama korabo yao imefungwa hawajali, kwa sababu wanajua ni mapito tu ya kidunia, lakini wanaahidi kwa sababu PSquare Africa imekufa kabisa, kwa hiyo wenyewe ndo PSquare wapya.
Okay.
Umekoti hiyo? Yes.
Yep.
Wenyewe ndo wanadai kwamba watakuja kuwa PSquare wapya kwenye music.
Mabantu.
Mabantu kama Mabantu ambao sasa hivi yes wana ball na ngoma yao ya Sponsor wakiwa wamemshirikisha Young Lunya.
Sio P Square wawili. Sponsor.
Ni ngoma ya pili wakiwa wamemshirikisha Young Lunya.
Yeah.
Ngoma ya kwanza ilikuwa Tungi na Mapenzi Bora Nini ambayo ilikuwa ni remix akiwemo Young Lunya pamoja na Moni the Central Zone. Hiyo ilikuwa story namba 1. Story namba 2 tunadondoka moja kwa moja Iringa ambapo Too Much Money wana jambo lao kule wakiwa Freddy Vunjabei, Frank Knows, Whozu, Baba Levo, wasanii kibao akina Hamisa Mobetto.
Yep.
Sasa unataka kujua Baba Levo alimwambia nini Tunda Cappuccino? Hebu msikilize mwenyewe.
Kama hamna shida naye, kama kuna magomvi useme jamani, tumegorofishana kidogo, kama Shilole na Uchebe tutarudiana soon. Mjibu mtu swali, unampenda Tunda haumpendi? Usanishi.
Ni majibu ya mtu mzima Whozu, akajibu kwamba gusanisha.
Bwana anakupenda bwana, vipi bwana? Leo.
Aliulizwa unampenda Tunda umpendi, manake gusanisha.
Akasema gusanisha.
And we all know kwamba tunajua kabisa Whozu pamoja na Tunda wapo kwenye mfarakano fulani hivi, ukizingatia zile
Yep.
Sure.
clip zilizovuja za dada yetu Tunda Cappuccino akiwa na Young D, Young Dar es Salaam.
Kabisa. Sana.
Japokuwa kwa mujibu wake Tunda alidai kwamba ilikuwa ni kiki kwa ajili ya kupush EP mpya ya Young Dar es Salaam inayokuja. Kwa hapa tena mimi nina swali kwenu nyinyi nyote.
Yep.
Hivi unaona kuna haja ya msanii kutumia kiki ili kuweza kupush kazi yake?
By the way, kwa wasanii wa Bongo wameona kiki ndo mwanzo wa kupata kitu fulani.
Yes.
So sishangai kwa sababu washaona kiki ndo kiki, kama Gigi anavyosema Gigi ni kiki.
Yes.
So tuendelee kuzifurahia hizo kiki ili tupate kitu kizuri.
Mimi naona drama, yani tumeshatengeneza Mentality zetu kwamba bila drama mziki wetu hauendi. Umeelewa? Na siku zote kile ambacho unakiamini ndo kitu sahihi. Umeona?
Yes.
Yep.
Kwa kama tumeamini hivyo manake direct lazima tufanye hivyo mziki wetu uende. Lakini nchi zingine yani ukiwa unafanya drama ndo utoboi. Patoranking siku moja aliwahi kusema kwamba wasanii wa Nigeria hawana drama, ndio maana mziki wao wako wengi, wanafanya yani kila mtu ana hustle, anafanya muziki unakuwa mzuri, kila mtu anaupenda. Yeah.
Yes, lakini kwa upande wake Young Dar es Salaam alipoulizwa kuhusiana na rumors hizo kwamba anamtumia dada yetu Cappuccino Tunda kama kumfanyia kiki na promo kwa ajili ya EP yao, alikataa na kudai kwamba yeye na Whozu wote wawili hawajielewi bado, au sio? Yes, lakini kama unavyojua kila anapokuwepo Baba Levo basi lazima ucheke, au sio? Ndio maana akaamua kumuuliza swali hilo ndugu yetu Whozu.
Lazima.
Lakini pia nikukumbushe tu Baba Levo naye aliwahi kuposti kwamba yupo signed sasa hivi kwenye lebo kubwa kabisa ya muziki Tanzania ambayo inakuja kwa kasi sana, namaanisha Too Much Money, ambayo makao makuu yake hapo kule Guangzhou, China. Yes, hiyo hapo ni story namba 2 kwenye Classic Info. Story ya mwisho ambayo inatufungia.
Yeah.
Jana tuliweza kukuletea majina ya wale watu ambao wamechaguliwa na serikali na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ili kwenda kuomba nafasi ya kuwakilisha wananchi wao kwenye majimbo mbalimbali.
Yeah.
Kwa upande wa Morogoro Mashariki vijijini alisimama Hamisi Tale Tale. Reaction ya Babu Tale ilikuwaje? Hebu kuna short clip moja hapo, hebu play.
Of course tumeelewa. Unajua baada ya wajumbe kutuletea watu wao, pia kumbe kulikuwa kuna hatua nyingine tena.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo bwana, unawezekana kabisa wajumbe walikupitisha alafu sasa hivi ukaenda kombo, si ndio bwana?
Nakukata, yes.
Lakini kuna comment mbalimbali ambazo maana yake nikuelekeze tu kidogo, labda clip hiyo ilikuwa inamuonesha Babu Tale akilia kwa furaha mara baada ya kutangazwa kuwa mgombea.
Yeah.
Comment zilikuwa nyingi sana, watu wengine wakasema itakuwa labda anamkumbuka marehemu mkewe ambayo walitakiwa wafurahie pamoja, lakini akikumbuka hayupo roho inamuuma sana.
Yeah.
Hiyo ni kwa upande wa mashabiki, lakini kwa upande wake Diamond Platnumz aliweza kumpongeza bosi wake Babu Tale kwa kupost Instagram akisema, huku Babu Tale mbunge, hapa katikati tuna diwani Fela, hapo mwisho kabisa anamaliza salamu SK.
Yeah.
Labda tutegemee mapinduzi zaidi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na sanaa kwa ujumla, au sio?
Yeah.
Yes, mimi namaliza hivyo. Naitwa Super Tall Mr. Update. Usiache kutufuatilia kupitia MyTune na TuneIn, lakini vile vile tunapatikana kwenye Radio Box, bila kusahau Instagram tunasomeka kama Moro Online Media, lakini pia YouTube tuna channel yetu pale Moro Online Media, pia tunasomeka hivyo.
Moro Online Media, the total package.